Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, leo kamera yetu ya mwandishi imekumulikia kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, ambapo huko Msimbazi bwana Che Malone Fondoh asema dharau inatuponza sana Simba Sports, dharau inatuponza sana Simba Sports. Ni kwa nini amesema hivyo kwamba dharau inawaponza Simba Sports? Sasa nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujabonyeza yale maneno yaliyoandikwa subscribe, hakika unakosa vitu vingi sana, unakosa taarifa kede kede za kimichezo, hasa kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo inajiri kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo basi haipiti hivi hivi bure bure, bali lazima nihakikishe inakufikia wewe kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kimichezo. Sasa leo bila kupoteza muda ni kwamba beki bwana wakati wa Simba Sports Fondoh Che Malone amewaambia wachezaji wenzake kutomdharau mpinzani yoyote watakayekutana naye, badala yake kupambana naye kwa dakika 90 ili kuhakikisha wanapata ushindi. Sasa kauli hiyo bwana ameitoa baada ya mchezo wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi uliopigwa uwanja wa New Amaan Complex huko Zanzibar, ambao ulimalizika kwa Simba Sports kushinda mabao 3-1. Che Malone Fondoh bwana amesema kuwa kupitia mchezo huo kuna vitu vingi vya kujifunza kupitia kwao wachezaji, na kikubwa wanatakiwa kumheshimu kila mpinzani watakayekutana naye. Lakini beki huyo bwana kutoka nchini Cameroon amesema kuwa dharau walioifanya kipindi cha kwanza kwa kutomheshimu mpinzani wao JKU ndio imesababisha mchezo uongezeke nguvu au gumu wa kupata mabao mengi. Che Malone bwana ameendelea kusema kuwa wachezaji wenzake wanatakiwa kufahamu wapinzani nao wanafanya maandalizi ya mechi ili wapate ushindi, hivyo sasa hakitajirudia tena kitendo hicho. Mchezo wetu dhidi ya JKU umeongezeka ugumu kutokana na dharau, kuridhika na matokeo ya awali katika mchezo huo pamoja na mingine ya ligi kuu bara ambayo tumecheza. Wachezaji wenzangu wanatakiwa kufahamu kuwa wapinzani wetu nao wanajiandaa na hawaji katika kiwanja cha kuchezea mechi kwa ajili ya kufungwa, zaidi ya kutafuta ushindi, au unaweza kusema pointi 3 za muhimu. Sasa hivyo bwana, kama wachezaji tumeliona hilo, kama wachezaji hatutaki kuridhika, badala yake tunatakiwa kupambana kwa dakika 90, yani haishi mpaka iishe, kwa lengo la kuwapa furaha mashabiki wetu wanaokuja uwanjani kutusapoti. Amesema hayo Che Malone Fondoh ambaye yeye ni beki wakati pale Msimbazi kwa wekundu wa Msimbazi pale, yeye ndo anahakikisha kwamba hapiti mtu, wenyewe wanamuita electrical fence. Bwana, ukuta huo umeme so poa, ukuta Yeriko. Huyu bwana so poa na majina mengi, lakini yote hiyo ni kuhakikisha kwamba anaifanya kazi vilivyo, ama anakifanyia kibarua chake vilivyo ndani ya wekundu wa Msimbazi. Na huyu bwana hana shombovu, akikaa pale lazima ufurahi. Ni makosa madogo madogo ya kibinadamu sometimes yanatokea, lakini ni beki haswa, ni beki na nusu kutoka pale kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports. Sasa Simba bwana, Januari 3 itacheza mchezo wake wa pili ambao jana ilicheza dhidi ya Singida Fountain Gate na kuweza kupata magoli 2-0. We acha bwana, mbungi ilipigwa. Kama ulikuwa hujaona basi endelea kufuatilia kamera mwandishi tuweze kufahamisha zaidi na zaidi kile ambacho kimejiri kunako huko michezo ya Mapinduzi Cup. Langu jina ni Alex Mavindi, mjukuu wa Mavindi mwenyewe, niko hapa kuhakikisha kwamba Ninakusanyia taarifa zote za kimichezo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo inajiri kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo basi haikupiti, bali unaipata tena kwa wakati kabisa. Fanya ama hakikisha kwamba una download, unabonyeza, una download tena jamani. Okay, unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Nikukumbushe tu kwamba Che Malone Fondoh amesema dharau inatuponza sana Simba Sports. Habari kamili ndio hiyo niliyokupatia. Endelea kufurahia habari kede kede za kimichezo kutoka hapa kamera ya mwandishi. Asante na kwaheri.